Kwa kuwa umekubali kuvaa pete yangu kidoleni mwako, lazima utanioa.
Vipi mume wangu, kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo. Pia nimeshtuka kwa sababu muda huu mimi natakiwa kutoka. Hili linawezekana vipi? Yaani nipo na mke wangu lakini bado naota ndoto za mwanamke mwingine.
Lakini una uhakika uko sawa kweli?
Nipo sawa. Yeah, nipo sawa, hakuna shida yoyote. Ni uchovu tu kidogo, nimechoka, lakini hakuna shida yoyote ambayo inafanya labda nisiwe sawa. Fahamu. Na ananikabidhi na pete. Hii iko vipi jamani? Sijawahi kukutana na hali kama hii. Nipo na mke wangu lakini bado naota. Au nimwambie?
Mbona kama unaonekana uko na mawazo mengi?
Mawazo ni kawaida kwa mwanaume yoyote ambaye anaishi na mwanamke ndani, hawezi kuishiwa na mawazo, haijalishi ana uwezo wa kifedha kiasi gani. So tutaonana baadaye. Sawa wife?
Sawa.
Uwe na siku njema.
Sawa, kuwa makini.
We ni nani unajibanza kwenye milango ya watu?
Mimi ndiye anayekunywa ladha ya pendo lako kwa kivuli. Mimi ndiye ndoto yako. Mimi ni pendo lako, na mimi ndiye mpenzi wako. Usiniogope, mimi ni wako. Mimi ndiye ndoto yako unayeniota ukikaa ukijiuliza kila siku. Leo nipo mbele yako, na sasa ndoto yako inaenda kuwa kweli.
Ni owe, ni owe, ni owe.
Sitaruhusu chochote kitokee. Sitakubali uondoke katika himaya yangu.
Kwa sasa mimi si wako tena. Nimepata penzi jipya lenye nuru na sio kiza.
Ah, sharara. Kama una kiapo cha pete kidoleni mwako, Siwezi kukuacha uondoke katika ufalme wangu. Lazima nitakuoa tu.
Ndoa? Sahau kuhusu ndoa. Kama ni pete iliyopo kidoleni mwangu, nitaivua. Tetea penzi lako juu yangu ni kukaribia kifo chako.
Ni owe.
Naitwa Simba. Simba na Masimba Sengo, mzee wa mishenyento.
Oh. Na mimi naitwa Bombo la Mabombo Kwa, rais wa kifua. Usiniite jeshi, naitwa Ochu.
Sawa, vizuri sana. Ujio wangu kwako nimekuja ukifata kitu changu cha thamani sana kuliko hata maisha yako. Naomba ukirudisha kwa mwenye nacho kabla sijabadili maamuzi yangu.
Unataka kumaanisha nini? Na ni kitu gani hicho?
Kuna pete yangu unayo, mimi nimeitoa kwa damu na kwa maumivu makali sana, ila umeipata kiurahisi sana. Sasa basi, naomba uirudishe kwa mwenye nayo, na hilo penzi ambalo wewe unahangaika kulificha, tambua yule ni mke wa mtu, tena mke wa mtu mtarajiwa. Nimepoteza vingi kwa sababu yake.
Mimi sina pete na sina penzi lolote ambalo nimelianzisha kwa sasa.
Una pete yangu, tena umevalishwa na ukaivua na ukaificha, na hiyo furaha unayofurahia wewe ya kiza, sisi tunaigharamia kwa maumivu makali sana na kwa mateso, ila unaipata kiurahisi tu. Ila leo nimekuja kiamani kabisa, ila siku nyingine nikirudi hauwezi kuliona ile tabasamu ambalo umeliona leo, ila utahisi maumivu makali sana katika maisha yako na huwezi kusahau. Sasa basi, naomba urudishe hiyo pete kwa mwenye nayo, naomba uirudishe. Siku nyingine ukikutana na mimi hapa, jua kabisa ndio utakuwa mwisho wako wa kuivuta pumzi katika hii dunia. Si unajiita rais wa kikohozi? Utaniazima hilo kohozi lako na kazi nalo.
Najua unafikiri ukijiuliza mimi ni nani. Huu sio wakati sahihi wa wewe kunifahamu.
Unaweza kujitambulisha. Ukishindwa, toka kwangu.
Mimi ni kivuli cha ladha ya usiku. Mimi ni pumzi ya kelele zisizosikika. Mimi ni anayekunywa harufu ya mapenzi yasiyo yako.
Unamaanisha nini?
Mume wako ni mwanaume wa ndoto nyingi. Wakati wewe umelala, kuna sauti zinamuita. Wakati wewe unaota malaika, kuna pepo anayefurahi.
Pepo? Unaongelea nini wewe?
Huoni? Kuna wanawake hufurahia moto wa mapenzi huku mwili wao ukiwa kando mwa baridi. Hukumbuka ladha ambazo hawakula, hufurahia raha ambazo hawakupata.
Unasema Ochu?
Ochu alinihisi akaniita kwa jina lisilotamkwa. Ananipenda kwa macho yaliyofungwa. Na wewe Nyanzole huamka macho mekundu huku ukilaumu ndoto ambazo si zako.
We ni nani? Hebu ondoka kwangu.
Nitaondoka, lakini kumbuka, si kila joto la usiku hutoka kwenye mwili uliokaa kitandani. Na wengine hupenda katika kivuli, na kivuli huwapenda kuliko mwanga.
Zindeko, mpaka lini utaendelea kujificha kwenye kivuli cha dunia hii? Nini kimekushusha toka juu kuja kwenye udongo huu wa mateso?
Nimeshuka kwa upendo, Marieta. Upendo wa mwanadamu ndo kosa langu au usaliti wangu?
Upendo kwa kiumbe dhaifu anayeteseka kwa pumzi chache tu? Uliacha nuru kwa ajili ya vumbi?
Ndiyo, vumbi la moyo kwa udongo unaoweza kulia na kusamehe. Je, wewe Marieta, huoni maana ya huruma?
Huruma ni udhaifu. Mimi nilichagua nguvu, nilichagua uhuru wa kuamua, na nilipoamua hakuna malaika wala mwanadamu wa kunibadilisha.
Basi umepotea Marieta. Nguvu bila upendo ni giza lililojipamba mbele ya mwanga.
Na wewe, upendo bila mipaka ni mtego. Dunia itakumeza Zindeko, itakufanya usahau ulipotoka.
Labda kusahau ndiko kuokoka.
Sawa, ila
Na mimi mwambie Jama Lieta, Zindeko naamini katika upendo wa kijana wa duniani. Atanioa.
It's Isaac on the beat.
Na pete yangu tena umevalishwa na ukaivua na ukaificha. Na hiyo furaha unayofurahia wewe ya Kiza, sisi tunaigharamia kwa maumivu makali sana na kwa mateso, ila unaipata kiurahisi tu. Ila leo nimekuja kiamani kabisa, ila siku nyingine nikirudi hauwezi kuliona ile tabasamu ambalo umeliona leo, ila utahisi maumivu makali sana katika maisha yako na huwezi kusahau.
It's Isaac on the beat.
Umekubali kuvaa pete yangu kidoleni mwako, lazima utanioa.
Samahani kama nitakuwa nakukosea, lakini baada ya kukuona kuna kitu kimoja kimekaa akilini mwangu. Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinanisumbua. Sasa nahisi unaweza kuwa ni mtu sahihi kukueleza changamoto zangu na kuweza kunipata ushauri. Kwa maana kwa muonekano unaonekana ni mwanamke fulani ambaye ni mstaarabu lakini mwenye busara. Japo sijafahamu ni kipi ambacho kimekuleta hapa. Nisitumie muda mwingi sana kukusifu, ila naomba tu niingie kwenye point. Nasumbuliwa sana na ndoto. Hivi unavyoona mpaka nimekaa nje ya nyumba yangu, naogopa hata kukaa na mke wangu, kwa sababu muda mwingi naona hali ambayo sizielewi. Kuna mwanamke alinijia kwa njia ya ndoto, na baada ya hapo akaniambia kwamba mimi ni mwanaume ndoto zake. Lakini si hivyo tu, huyo mwanamke ambaye anakuja kwa njia ya ndoto naye na mume wake. Kitu kikubwa ambacho mimi kinanitisha ni huyo mume wake. Amenijia na maneno makali sana, lakini kauli yake ya mwisho bado inazidi kunichanganya. Sijajua nini anamaanisha. Aliniambia wakati mwingine akirudi ni mwazime kozi langu na shida nalo. Sasa sijajua ni kipi ambacho nataka kukifanya kupitia hilo kozi langu. Kama kuna lolote ambalo utakuwa umelielewa, naomba unisaidie hata kwa ushauri. Napitia wakati mgumu sana. Samahani, sikujitambulisha. Naitwa Bombo la Mabombo Kla, rais wa kifua. Ila usiniite yao yao wala jeshi. Ukiniita Ochu ni vizuri.
Sio kila unayemuona anafaa kuambiwa matatizo yako. Unaweza pitia changamoto Na ukamweleza tu ukiamini kuwa atakusaidia, lakini ikawa chanzo cha kuharibu furaha yako. Ni kigezo kipi umetumia kunishirikisha jambo lako? Je, wewe unanifahamu? Tafuta mtu sahihi wa kumweleza mambo yako. Nahisi mkeo ataweza kukusaidia.
Maharan, jana kuna binti alikuja kwangu. Aliongea mafumbo mengi. Neno moja lilinibaki kichwani. Alisema yeye ni ndoto inayomtawala mume wangu.
Hiyo ni hali ya hatari. Kivuli cha ndoto kinaweza kumfanya mwanaume akaona yule anayeota kuliko yule aliyekuwa naye.
Hapana Maharan, mume wangu hakuwahi kuniambia kitu kama hicho. Hakuniambia kama anaota mtu yoyote.
Kila jambo huja kwa sababu, rafiki yangu. Leo amekuja mgeni wa ndoto, kesho anakuja mke wa ndoto.
Mimi siamini hayo mambo. Ndoto ni ndoto tu. Mume wangu ni mwanadamu, si wa kuchezewa na ndoto. Ngoja mimi niondoke, siwezi kuendelea kuongea haya mambo.
Ndoa ya siri aliyoifunga mume wako inaenda kuharibu mustakabali wa maisha yako. Najua hujui kinachomsumbua mume wako na unataka kujua. Ni ndoa aliyoifunga kwa hiari yake mwenyewe na kukubali kuvalishwa pete, na mwenye pete hiyo ameifata, na mwenye pete hiyo atalipa kisasi chake kwako kwa ajili ya hasira ya kuchukuliwa mke wake.
Unaonekana unanifahamu vizuri. Wewe ni nani?
Huu sio wakati wa kunifahamu. Utanifahamu pale ambapo utakapoanza kulipiziwa kisasi.